Karibuni katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nawaletea simulizi ambayo ilikuwa tamu na kitabu cha kafara. Huyu mzee anatuelezea kwamba paliwahi kuja mtu na kumwambia mchapie story ya maisha yake. Ndiyo mzee anatuambia tena, usimwone mtu muonekano wake, ila ukisikia maovu anayopeleka ndani ya roho yake utaogopa sana. Usikose kutusubscribe na kucomment na kushare ili mjumuike na sisi kwa kufuatilia mkasa huyu. Asanteni sana, karibu. Huyu mzee anatuambia siku moja alikuwa nyumbani kwake, alikuwa pamoja na familia yake. Ndiyo ghafla akapigiwa simu kutoka kazini na kuambiwa kwamba kuna mtu anamtafuta ambaye anataka kuchapishwa historia ya maisha yake. Ndiyo mzee akamwambia nisubiri kidogo, ni pamoja na familia, ila anakuja ili nimshughulikie kazi zake. Palipita muda wa masaa kadhaa, ndiyo mzee akamwaga mke wake na kumwambia mimi naelekea kazini, maana nimepata mteja. Mke wake akamwambia hakuna shida mume wangu. Mzee aliyepewa kwenda akafika kazini, kwanza muonekano wa huyo mtu alivyomuona mzee aliogopa, ila akasema kwa sababu ni kazi, acha nifanye kazi na yeye. Sasa walipofika kufanya kazi na yeye, ndio mzee akamwambia karibu sana na unaambia shida yako ni nini ili nizidi kuchapia story ya maisha yako. Ndio yule kijana akamwambia mzee, samahani kwanza kwa usumbufu wangu, na kingine nimekuja kwako kwa sababu ni kama Mungu ndio ameniongoza ili unichapishie mkasa huu mzima, kwa wengine itakuwa kama funzo ili wajifunze katika maisha yao. Ndio mzee akamwambia haya kijana, nakusikiliza. Ehe, mkasa wako ni unaanzaje? Kijana anamwambia mzee, mzee, mimi ni mtoto naitwa Yusuf, natokea katika kijiji ambacho kijiji walikuwa hawajiwezi. Sasa baba yangu alikuwa anaitwa Ramadhan, lakini mama yangu alikuwa anaitwa Aisha. Sasa mzee, mimi leo nimekuja kwako kuhadithia mkasa huyu kwa sababu na uchungu ambayo niliyokuwa nikiumia sana, nimetulia nikafikiria, lakini leo Mungu namshukuru kwa kweli kwa sababu ameniongoza kwako mzee. Ndio maana mimi nakujulisha story ya maisha yangu ili wanaotusikiliza wajifunze na wawapatie wengine wale ambao wanataka ushuhuda kama huyu. Haya, mzee akamwambia aha, nakusikiliza kijana, anza. Kijana akamwambia mzee, mzee, mimi nimekuwa na matamanivu ambayo kila siku nilikuwa nikiteswa, nikiumizwa kwa kuona jinsi wenzangu vijana walikuwa wanaishi maisha yao. Sasa siku moja nilitokea kupenda maisha ya rafiki yangu mmoja mpaka nikamshawishi jinsi yote anionyeshe njia ya mafanikio yake. Ndio sasa huyo rafiki yangu akaniuliza utaweza? Mimi nikamwambia nitaweza, kwani mimi ni nani nishindwe na wakati wewe umeweza? Akanambia okay jasiri, nisubiri hapa basi, nipe dakika 2-3 nielekee sehemu, nikirudi nitakuchukua nende nione ujasiri wako. Nikamwambia sawa rafiki yangu, usijali, utakuwa umenisaidia, maana umenitoa katika uchovu, umenitoa katika unyonge, umenitoa katika umaskini na muonekano wa mtu ambaye asiyomiliki pesa. Ndio jamaa akacheka sana. Sasa kipindi anapocheka, imefika majira ya jioni, tumeelekea kwa safari ambapo alikuwa ameniambia tuelekee. Tulifika kwa bibi mmoja ambaye simjui jina lake, lakini siwezi nikamtaja. Ndio yule bibi akatupokea, kisha huyo rafiki yangu akamwelezea shida zangu. Ndio bibi akamwambia okay, msijali, na hata pia ungenielezea mimi nilikuwa ninajua kilichosababisha nyinyi kuja mpaka hapa. Nimeshangaa sana maana nimejiuliza huyu bibi anajuaje shida zangu na anajuaje mimi ni nani na anajuaje nimetokea wapi, ila sikukata tamaa. Hiyo yule bibi akaniita, mjukuu wangu Yusuf, usione hawa bosi wanaomiliki mali kuwa wana siri ambayo wanaipeleka ndani ya roho zao. Kama na wewe ni jasiri unavyo, kama jinsi unavyojiita una siri kuwa, basi nataka kufuata masharti yangu ili uwe miongoni mwa wao watu matajiri wanaomiliki mali. Mimi nikamwambia bibi, usijali, mimi ni jasiri na najiamini kuwa nitaweka siri. Ndio akanambia okay, masharti yangu ni matatu. Sasa kwa masharti yangu matatu naomba unisikilize na uwe makini sana. Basi msikose kwa simulizi ya sehemu ya pili ili tumsikilize Yusuf masharti waliompatia na huyo mganga. Asanteni sana, msikose kusubscribe na comment na kushare. Karibu.